Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Iraki imeilaumu Israeli kutumia anga yake kuishambulia Iran. Siku ya Jumatatu leo hii, serikali ya Iraki imetangaza katika taarifa yake kuwa imewasilisha malalamiko katika Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israeli kutumia anga yake kuishambulia Iran. Katika malalamiko yake ambayo yameelekezwa kwa Antonio, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama, Iraki imelaani matumizi ya Israeli katika anga yake kuishambulia Irani. Katika taarifa yake, Iraki imeeleza hatua ya Israeli kama ni ukiukwaji kabisa wa wazi wa anga pamoja na mamlaka ya Iraki. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas alikuwa ameomba kikao cha dharura katika Baraza la Usalama kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya Iran katika barua ambayo amemwandikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na amesisitiza kuwa Teherani inahifadhi haki ya kujibu mashambulizi ya Israeli. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya mikutano leo hii kujadili mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran. Na kule Marekani tunaambiwa Wamarekani wenye asili ya Kiarabu ambao wanatokea Mashariki ya Kati wanajikuta katika nafasi ya kipekee na adimu kabisa katika siasa za Marekani siku hizi, huku kampeni za uchaguzi zikipamba moto na kulenga jimbo la Michigan ambako Waarabu ni asilimia kubwa katika makazi. Wakati huu uchaguzi wa urais wa Marekani ndio wenye ushindani mkubwa katika historia ya kisasa. Hapo awali uchaguzi haujawahi kuwa karibu sana kati ya wagombea hao wawili. Kura nyingi zimeonyesha mgombea wa chama cha Democrat Kamala Harris akiongoza katika jumla ya kura za Marekani nchini Marekani, lakini mfumo wa uchaguzi wa Marekani hautokani na kukokotoa jumla ya kura, bali ni mfumo katika wajumbe. Mfumo ni kwamba kila jimbo lina sehemu fulani ya kura za wajumbe ambazo ni jumla ya kura 538 ambazo zinagawanywa katika majimbo yote ya Marekani, ambapo idadi ya viti katika jimbo hilo anakwambia linalingana na idadi ya watu wake. Michigan ina viti 15 vya wajumbe na ni mojawapo ya majimbo muhimu kabisa ambayo ushindani ni mkubwa kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Tulikwenda Michigan kukutana na moja kwa moja na wapiga kura wa Arabu wa Kimarekani na kufuatilia miingiliano yao pamoja na kampeni za Trump pamoja na Harris. Na muhimu zaidi nia yao ya kupiga kura ambazo wakati huu zinaweza kuwa na jukumu kubwa katika kumchagua rais. Mamia ya maelfu ya Waarabu wanaishi Michigan, lakini tatizo la kuhesabu kura zao za kutambua mielekeo yao sio rahisi. Rima Molezi, mkurugenzi katika National Arab American, ameeleza kwamba ukweli Waarabu hawachukuliwi kama ni kabila tofauti kama vile wazungu, weusi au Wataliano. Katika mfumo wa sensa wa Marekani hufanya iwe ni vigumu kabisa kuwahesabu Waarabu, lakini alisema kuwa makadirio ambayo yanaonyesha kuwa idadi ya wapiga kura wa Kiarabu sio chini ya watu 300,000. Hayo ni ya huko Marekani, mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja mpaka pale nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba ziara ya kiserikali ya Rais Emmanuel Macron Morocco imefana. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara ya kiserikali ya siku tatu nchini Morocco leo hii Jumatatu Oktoba 28. Rais huyo wa Ufaransa ameandamana na mkewe pamoja na ujumbe mkubwa wa kiuchumi, kiutamaduni pamoja na michezo pamoja na wajumbe kadhaa wa serikali baada ya miaka mingi ya mafarakano kati ya nchi hizo mbili. Ziara hiyo imetajwa mara kadhaa kuahirishwa tangu kuchaguliwa tena kwa Emmanuel Macron na inalenga kuboresha maridhiano pamoja na kujiandaa ya mustakabali wa nchi hizo mbili. Ziara hii ya serikali lazima kwanza ionyeshe kwamba uhusiano kati ya mfalme pamoja na rais mara nyingine tena ni mzuri na kujiamini baada ya matukio ambayo yalileta dosari katika mahusiano wa nchi hizo mbili, haswa mnamo mwaka wa 2021 tuhuma za Emmanuel Macron juu ya kuhusika kwa idara ya usalama ya Morocco kuhusu kurekodi mazungumzo yake ya siri katika faili za Pegasus, lakini pia uamuzi wa Paris wa kuchunguza visa ambavyo vimetolewa na Morocco kuweza na kuweka shinikizo ili Rabat ikubali kurejea kwa raia wake ambao wamefukuzwa kutoka Ufaransa.
au sera ya ukaribu pamoja na Algeria. Kutokana na ukosoaji kutoka kwa bunge la Ulaya kuhusu uhuru wa kujieleza nchini Morocco, nchi hiyo iliacha wadhifa wa balozi nchini Ufaransa wazi kati ya mwezi wa Januari na Oktoba mwaka wa 2023. Mahusiano hayakuimarika mnamo mwezi Septemba 9 mwaka wa 2023 wakati Rais Emmanuel Macron alipohutubia katika video moja kwa moja kwa wa Morocco. Hii ilionekana kama ni kutia sumu uhusiano wa nchi hizo mbili. Mizozo ilitatuliwa polepole kutokana na ziara kadhaa za mawaziri, chakula cha mchana mnamo Februari huko Paris kati ya Beatrice Macron pamoja na dada watatu wa Mohamed wa sita, lakini zaidi ya yote barua kutoka kwa rais wa Ufaransa ambayo ilielekezwa kwa mfalme mwishoni mwa mwezi wa Julai, ambapo alichukua msimamo kuhusu eneo nyeti sana la Sahara Magharibi ambalo mustakabali wake upo, na aliandika ndani ya mfumo wa enzi kuu ya Morocco. Wiki mbili zilizopita, wakati wa hotuba yake mbele ya mabunge mawili ya Morocco, Mfalme Mohamed wa sita alimshukuru mkuu wa nchi wa Ufaransa kwa tamko hilo, akibainisha mwelekeo chanya ambao suala la Sahara linapitia baada ya Ujerumani, Spain pamoja na Marekani kubadili misimamo yao. Msaada huo wa mpango wa uhuru wa Morocco unafafanua upya uhusiano wa nchi hizo mbili, wakati uhusiano mkubwa ambao unaunganisha nchi hizo mbili. Karibu wa Morocco 850,000 wanaishi Ufaransa, wakati wa Faransa wasiopungua 503,000 wanaishi nchini Morocco. Suala la Sahara linaibuliwa wakati wa ziara ya Rais Macron. Ni wazi kuwa ni muhimu kwa marafiki zetu wa Morocco kwamba tuthibitishe kushikamana kwetu pamoja na suala hili muhimu kwa usalama wao wa kitaifa, na itakuwa ni hivyo, inahakikisha LZ. Sahara Magharibi ambayo inatoa uwezo mkubwa wa nishati mbadala pamoja na rasilimali zake muhimu za jua pamoja na upepo. Kampuni za Ufaransa zinafanya kazi katika maeneo hayo. Tutoke huko twende tukaangalie ambacho kinaendelea pale nchini India, ambapo tunaambiwa kwamba hewa chafuzi imeongezeka Delhi, huku mazingira yakizidi kuwa mabaya zaidi. Ubora wa hali ya hewa katika mji mkuu wa India Delhi umeshuka hadi viwango vibaya na duni sana katika siku chache zilizopita, data zimeonyesha. Viwango vya uchafuzi wa mazingira vimevuka mara 25 mpaka 30 kiwango salama kilichopendekezwa na shirika la afya ulimwenguni WHO katika maeneo kadhaa katika jiji wiki iliyopita. Wataalamu wameonya kuwa hali itazidi kuwa ni mbaya katika siku zijazo kutokana na hali ya hewa, matumizi ya fataki wakati wa tamasha la Diwali siku ya Alhamisi, pamoja na uchoraji wa mabaki ya mazao katika majimbo jirani. Delhi pamoja na miji kadhaa ya kaskazini mwa India ulipoti viwango vya juu vya uchafuzi wa hewa kati Oktoba pamoja na Januari kila mwaka, na kusababisha usumbufu wa biashara, kufungwa kwa shule pamoja na maofisi.